Mpa na muaminije?
Yes.
Yeah.
Tafsiri yake lazima anatambulika na mamlaka za nchi.
Kweli.
Lakini huenda alikuwa anabisha ili ajue zaidi labda
Yes.
Exactly. Wewe alikuwa
au ilikuwa
Yeah.
anabisha ili ajue, sababu tulimfungua sana kwamba broker anavyo operate, broker haruhusiwi kufanya investment yote, kumtradia mtu yoyote.
Yeah.
Broker kama broker. Broker ni platform ambayo inakukutanisha wewe na soko. Kwa hiyo ukideposit hela, ndio maana amesema kuna mamlaka ambayo ina regulate. Kama broker huyo pia, kuna mwingine anaweza kuja ni broker, hajawa regulated, lakini anakupeleka kwenye soko.
Yes.
Okay.
Siku akikupiga, utamshtaki wapi?
Maana naye broker anaweza kakimbia tena.
Exactly. Na ndio maana pia hata ukiwa unataka kuanza kutrade lazima umpate regulated broker.
Akiwa hayuko regulated.
Broker.
Okay.
Kwa hiyo ni elimu tena inabidi uelezewe unavyotaka kutrade hela zako, ndio usikimbilie tu kupeleka. Umesikia tu bana, hii ni forex, ushasikia umejifunza sio mbili tatu, unakimbia tu broker yote, unaingia Google pale, YouTube, sio wapi, unaingia. Hela zako umeshatengeneza profit, ukitaka withdraw hazitoki, utamlaumu nani? Utamshtaki wapi? Ndio utakuja na big boy, sababu content zetu unaziona all over the place. Nyie ndio forex traders.
Na product nyingine tena, na kwa sababu nilichokuja kuona ni kwamba yani wako watu washajua ile system kama ni scammers, lakini wanaendelea wale wana wanafanya training, wanaona kwamba hii product itadumu kwa miezi 7.
Mm, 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 mm,
Kwa sasa wale wa mwanzo wana baada ya miezi 7. Kwa sasa kuna mtu anakuja kukutana nao mwezi wa 6 na anakutana na ushuhuda.
mm.
Kwa hiyo yeye anakuta ana invest more, kumbe mwezi wa 7 inakata.
Okay.
Kwa wale ambao wameshajua ni scammers, wale wanaorudia tena, au watu tuwaitaje au
Yes.
Wako kwenye position ipi?
Wapo kwa, yani inapotokea inakuwa kitu kama hichi.
position yao ipo
Unajua mtu akishaelewa kwamba hii ni scam. Umeona? Na kwenye hii scam kwamba ili yeye atengeneze hela nyingi, watu inabidi waje. Anajua kabisa ni scam, kuna siku itapotea. Ushanielewa? Lakini sasa yeye anataka kwa sababu ni wa mwanzoni, kwa sababu hao watu nishakutana, hata mimi nishakutana nao kwamba anakuambia hizi scam ni vizuri uingie mwanzoni mwanzoni. Yaani anakuambia kabisa ni hizi scam, mimi hizi scam nazipenda sana. Ikija tu mwanzoni, anapita pita anaambia tu mwanzoni, jamani fanyeni mapema, fanyeni mapema, fanyeni mapema. Kwa hiyo unapokuja kuingia wewe mwishoni, ndio muda huo inakaribia kuwa shut down, na wengine unakuta ni mmoja wa watu ambao wapo wanashiriki kwenye hiyo party.
Yes.
Okay.
Kuendelea kuaminisha bana, bado inafanya kazi, inafanya kazi, angalia mimi bado napata. Ndio maana yeye siku ile mmoja pale kwake inafanya kazi, lakini kwa watu waliowaleta hela
Haifai.
Haifanyi kazi.
hazitoki.
Okay.
Okay.
Ushanielewa hiyo? Endelea kumsikiliza.
Je, brother, je, unadhani pia ni moja yani nataka hapa kupata maoni yako wewe. Tuseme ni Watanzania wanapigwa kwa sababu ya ujinga, kwa maana yani wao wanakuwa wanaona kitu si sahihi, lakini bado wanakifata, ama ni kwamba wanakosa sosi za kupata maarifa sahihi kwamba ni vitu gani mtandaoni ambavyo ni legit na vipi ambavyo sio legit. Je, wewe hapo yani nini maoni yako wewe kama wewe? Ni kwamba watu wanakosa source ya kupata taarifa sahihi ama watu ni wajinga kwa maana kwamba hawafuatilii hicho kitu kwamba ni sahihi ama sio sahihi?
Hiyo ya kwanza kukosa taarifa sahihi, kwa sababu
Mm.
Kukosa taarifa sahihi. Kwa mpaka mtu anaingia kabla hajafanya tamaa yake shambeba na aelewi kama hichi kitu ni kinafanya. Yeye mwenyewe aliongea mwanzo. Kama umemsikiza vizuri anasema ilitoka kwa mtu ambaye anamwamini.
Yeah.
Na kutaka kufuatilia, yeye akaingia.
Hakutaka kufuatilia.
Alimwamini kwamba
Yaani kamwamini mtu ila hajaamini hiyo biashara.
Huyu hajaamini biashara, kamwamini yule mtu.
hiyo taarifa yeye hajaifuatilia. Okay.
Ili hata kikitokea kutokea anawakumlaumu ni huyu.
Ni huyu huyu hapa.
Ndio huyo.
Yaani imetokea kama yule alioweka milioni 27.
yani
Eh.
Atamlaumu yeye.
Huyo milioni 27 akapiga mahesabu marefu.
Wewe. Ndio hivyo sasa hapo mpozi. Sasa hapo ndio kitu kingine ambacho tunabidi wakielewe. Kama mtu yeye sababu alituonyesha kwamba alituambia kwamba ndani ya wiki ya kwanza na ya pili ya wiki ya kwanza asilimia 10 na ngapi sijui, na ya pili sio ameteza asilimia 10 na kitu, kama asilimia 20 na kitu. Sasa kwa mtu ambaye anaona hichi kitu ni timamu, yule ni mwalimu.
Mm.
Ushansoma?
Yeah.
Amemfuata, amemuonyesha proof kwamba ni amepiga 20 na ngapi, 20 na ngapi.
Profession yake
Mimi nina hela.
Kama huyu
Sijui huyu ni mwalimu na namwamini, nafahamiana naye muda mrefu. Umeona? Nikiweka milioni 27, asilimia 10 na ngapi wiki ya kwanza, asilimia 10 na ngapi wiki ya pili. Mwezi ni kama nipo kwenye kama na asilimia 60 kasoro.
eh,
60 ya milioni 27 ni shilingi ngapi?
naenda 200 kwa tafuta 300.
Twende. Kwa hiyo shida, yani wewe ushindwi kukopa benki kwa sababu unajua return ya benki nalipa interest sijui asilimia ngapi, 3 sijui ngapi. Hii kama inapiga 60, sina chukua naenda kulipa benki.
Ndio.
Sishatajirika.
Mm. Ah, hii mbaya bwana.
Kama kuna Jambo hili hapa watu hawa ni matapeli na akaingia. Watu wengi walikuwa wana kwa jambo kwa sababu walikuwa hawajapata taarifa sahihi juu ya uhalisia lile jambo.
Ndio.
Unajua ile jambo lilikuja katika sura tofauti. Wajua watu wengi wa Tanzania yani wako yani ni teknolojia hawajui vizuri. Kwa wakiona ile application iko Play Store iko vile, unajua maana haitakuwa sio hasa matapeli hao. Kwa nini?
Umeona hapo? Sasa hichi kitu sisi ndo tulimuelewesha kwamba hii unaona hiyo application hiyo. Umeona? Mtu yote anaweza akatengeneza. Yaani developer yote ambaye yuko timamu anajua anaweza kutengeneza muonekano wa UI, ameshaangalia angalia vitu, anatengeneza hichi, kutengeneza ile simulation, ukiwa unagusa sijui trade inaonekana imefungua, sijui inaonekana imefanya nini. Ni kitu ambacho mtu anakitengeneza vizuri kabisa.
Application kukaa
Application kuweka
Okay.
Store.
App Store. Kila mtu hata game unaweka, watu wangapi wanaweka magame?
Hata game zipo Play Store, zipo game.
Okay.
Subiri, hebu subiri hapo. Sasa kama scammers wenyewe wako Play Store.
Unachoka.
Sasa ndo hapo ndo maana yake exactly.
Unachoka kwa sababu
Sasa hapo ndo inakuja ile point. Amesema hapo Watanzania hawana hata skill set hii. Yaani hawajui hata technology.
Hatuna elimu kwamba tukiona Play Store tunaamini
elimu hatuna.
Tunahisi
kwamba ni sehemu ambayo ni
Ehe.
imeisha. Yaani unahisi kama pale Play Store, unahisi kama Play Store wale ni sijui ni very essential.
essential sana. Very essential.
Lakini pale pale Play Store kuna watu anapandisha application anakuwa anaiba hadi hizi kadi za watu. Ushanielewa? Sababu hata ile application hujui story yake iko vipi. Ushanielewa? Sasa huyu hapa ukirudi mwanzo ajui broker anapo operate, ajui forex anapo operate. Kwa hiyo anahisi kama tayari wapo Play Store.
Ah, ni wenyewe.
Ni same
Mpaka ipo mpaka imesajiliwa Play Store.
Mm.
Kwa hiyo watu wanakosa skills. Unajua mtaala wetu nao una shida kidogo. Yaani unamwandaa mtu elimu mpaka anamaliza chuo hana sehemu yoyote anazungumzia, yani zile life skills anakutana nazo, hizo financial skills anakutana nazo.
Huyu mwalimu ujue.
Kwa hiyo kuna changamoto, mtu mpaka ana graduate degree anashindwa kupambana kutofautisha. Yaani mtu anaweza wewe ukakaa tu hapo ukatengeneza tu post yako nzuri fulani ukairusha, kwa sababu inapendeza, mtu akaamini kama ni kweli. Au kama taarifa, kama mtu aenda mfano vile Profesa Jay amezushiwa kifo, imeandikwa pale TV, imechorwa vizuri, Photoshop fresh, mtu nani TV wenyewe bila kwenda kwenye page, kwenye official page ya TV kuconfirm hiyo kitu. Kwa hiyo kitu kubwa ya watu wanakosa maarifa, yaani wanakosa hawajui wapi watapata taarifa sahihi ya kitu husika. Lakini
Sasa hapa kwenye amesema maarifa. Unajua hadi Biblia imesema Hosea 6 mstari wa Hosea 4 mstari wa 6. Anakuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa
Kabisa.
bwana we.
Sasa sisi ndio maana tukaanzisha, unajua tuna free course tunaitoa online. Search free course Big Boys Google.
Yeah.
Inakuja pale top number 1. Tunatoa free course kuwapa watu awareness hii biashara inafanyikaje. Yaani whether unataka uifanye au hutaki kuifanya, yaani upate tu awareness.
Au usiifanye. Okay.
Tupunguze hichi kizazi cha watu kupigwa. Hii generation Z wakiendelea na hii style. Huyu sio generation Z, huyu ni wa muda kidogo.
Ila Generation Z ndio imekuja hivi vitu.
Lakini kaingia imekuja na hivi vitu.
Lakini kiufupi ni kwamba yani mtu ukitaka kufanya kitu, make sure unafuatilia yani mbona kwenye kuoa mnaanza kufuatilia watu, mbona familia mpaka familia yao ikoje?
Umeona balaa hilo? Exactly before. Mbona mfano mzuri sana familia mnachunguza alitoka na nani?
Kuoa ni kitu kingine.
Yeah.
Mimi hapa listen, kuoa ni kitu kingine. Kuoa ni mke unaoa.
Ndiyo.
Sasa unikute labda na shida zangu mwenyewe.
Ndiyo.
Mtu aniletee, aniambie kama hivi unaingiza labda 100,000 unapata 500,000, 200,000 unapata milioni.
Hela.
Alafu ni vitu adimu kutokea hivi.
Vitu adimu. Unaona kama umeokota dodo tena mpera.
Unahisi nini kinakutrigger?
Okay, ngoja tuanze. Hivi unahisi kwenye hii dunia kuna mtu ana pesa ambazo hazina kazi za kukupa wewe?
Unavyohisi.
Sasa si nimempa pesa yangu
Ehe, nimempa pesa yangu anakuambia anaizungusha.
Hata unavyohisi hata
Okay, tunakuja. Anaizungusha. Je, anaizungusha wapi? Unafahamu?
kwenye forex
Pole.
Kwenye forex
kasema.
Sasa
unaijua inavyozunguka.
Forex ndo sijui sasa.
Ndio sijui.
Uijue, inabidi uijue ili ujue pesa yako inaenda kufanya kazi gani.
Inabidi ujue inazunguka vipi, kwa sababu kuna mtu mwingine, kuna watu hujua walikuwa wanafanya kama hivyo, wanasema wenyewe wanafanya shughuli za kulima, ukimpa hela anaenda kukulimia.
Sio kulima, kuna kitu kilikuja ile inaitwa Kelinda.
Kalinda.
Kalinda sijui.
Kalinda.
Na wenyewe walitumia ni scam, walipita humo.
Kalinda ni the same. Amepita humo humo.
Wakaitana watu wakawa msururu. Walikuwa wanasema wengine walikuwa tena wanasema ile ni e-commerce.
Yes, na wanafunzi wa chuo ndo wakaingia.
Yeah.
Wakaingia wengi sana. Sasa e-commerce ina operate hivyo. E-commerce ni uuzaji na ununuzi wa bidhaa online.
Okay, mule kwa kuuzi bidhaa.
Kwenye ile kalenda kuna video moja niliona siku ya siku watu wanaenda wakuta ofisi.
You see? Umeona sasa?
Ngoja nikuulize swali.
Ndio.
Ngoja nikuulize swali. Ujue au sio nikuulize swali, nikuelezee kitu. Unajua ukitaka kumtapeli mtu it's very easy. Cha kwanza, mtengeneze mazingira ya kupata pesa nyingi ndani ya muda mfupi. Tayari unakuwa umetrigger emotions zake. Yaani unamuuzia ndoto.
Dopamine imeshaguswa hapo.
Yaani tayari pale akili yake inakuwa haifikirii. Anawaza tu zile kwamba nikiweka 100,000 napata 500,000.
Ana calculate kwamba milioni hii hapa hii.
Yes. Umeona? Cha pili, mwahidi guaranteed profit. Na ambazo pia ni red flag. Ambazo ni nini? Ni red flag. Sawa eh? Yaani kwamba red flag ya kwanza ni high return.
Kwamba huyo mtu
Unapata.
Ndani ya muda mfupi, 100,000 kwa 500,000. Hiyo profit 400% bro. Zaidi ya 400% ya capital yako.
Kuna mfano mmoja hivi. Kuna huyo jamaa, sorry mkatishe bro. Mfano huyo jamaa alikuwa anauza mahindi Songea. Umeona? Mimi ni Songea Hood, nimetokea Songea. Sasa yule jamaa ame raise faster sana. Babangu mimi anafanya pia biashara ya kilimo. Sasa mzee nikamcheka mbele, kuna huyo jamaa nimemsikia, umeona, ananunua mahindi. Umeona? Ananunua pia anauza bei ndogo. Ananunua okay, unaweza kumletea kwa unauza shilingi ngapi? Labda mahindi sijui mfano labda nichukulie mfano, labda gunia mfano, sijui bei ya gunia. Mfano labda unauza gunia 200,000. Ushansoma, ananunua kwako 200,000, anauza 150,000. Ushanielewa? Sasa watu wakapeleka mahindi mengi sana. Watu walitapeliwa wengi, watu walikopa sijui kwa wapi, kwa wapi, kwa wapi, kwa wapi. Jamaa sasa hizi yupo jela yule jamaa. Sio ni jela, sio alikimbia, sio ni nini. Kuna vitu vilitokea vingi sana. Ushanielewa? Sasa mzee akaniambia, no, biashara haziko hivyo. Babangu akaniambia yeye yupo kwenye kilimo, sio kwenye forex. Akaniambia biashara haziko hivyo, biashara ya kiuni. Aliponiambia vile yeye imagine kwa sababu yeye ana experience ya kufanya biashara akaelewa. Huwa anasubiria sijui kuna kipindi serikali wanatoa bei sijui ya kuuza mahindi and stuff. Anajua jinsi gani ambavyo atayauza. Ushanielewa? Kwa hiyo bei ikitoka sijui imeshuka imefanyaje. Sasa jamaa yeye alikuwa mpaka media aliita media nyingi sana. Alikuwa na ulinzi kabisa ile sehemu. Analipa watu keshi, sijui ni nini mtakuja mnaletewa mnapewa hapa. Watu wa mwanzoni kama the same system kubuy trust. Watu wa mwanzoni wanalipwa wanalipwa wanalipwa.
Watu wa mwishoni
Mtajua wenyewe.
Kwa hiyo ndio isiwe.
Amemaliza, mtu kitu msikilize tena.
Kwa hiyo ndivyo, kwa kuna Watanzania wanatapeliwa kwa sababu hawana source ya maarifa sahihi, lakini kuna wengine ni ujinga.
Hajamaliza bado.
Shortcut.
Shortcut ni
Shortcut.
Watu wana hamu yani ya
Tamaa.
Nafsi yake kosa ni la kwako.
mafanikio, hawajui wanafikiaje mafanikio. Kwa hiyo mtu akijitokeza mwenye kitu sahihi na kweli chake na zungusha na taarifa ikafika, yani huyo mtu anakuwa yeye ametoka, yeye amefanya jambo kubwa ambalo litamsaidia yeye na kusaidia watu wengi sana.
Sawa sawa. Brother, mimi nashukuru kwanza kwa muda wako.
Basi. Kwa hiyo
Sometimes mimi naona ni kwamba it is not for the benefit kwamba hilo dili muda mwingine anapolipata sio kwa yeye tu kupata hela.
Yes.
Muda mwingine anaangalia na wanangu ni wape dili,
Wanangu niwape dili,
Niwape of course.
si umenielewa?
Tutajirike.
Tukue wote kwa pamoja.
Yes.
Tukue wote kwa pamoja.
Lakini kumbe anawaangamiza.
Anawaangamiza kwa kukosa
Umeona balaa hiyo?
Mimi nilichokielewa sababu nani nilikuwa nataka, yani kitu ambacho nilikuwa nataka kukijua mimi sana ni kwamba ili swala la kwamba watu wanatapeliwa kupitia jina la
maarifa. Forex.
Forex.
forex trading.
Forex.
Yes.
Umeelewa? Big Boys mnajihusisha na forex trading.
Exactly.
Na hii ndio main core yenu ambayo mnahusika nayo.
Yes.
Maana yake nyinyi mnaijua forex trade in
In and out.
And out.
Yaani tupo kwenye hii industry kwa miaka 7 sasa.
Si ndio? Industry mpo kwenye miaka 7 pia mna tuzo, mna everything.
Kila kitu.
Si ndio? Maana yake sasa nyinyi ni sehemu sahihi. Sawa? Kwa Watanzania kwa sasa hivi.
Ndio.
Ndio maana hata mwalimu alikimbilia kwenu, si ndio?
Exactly. Alikuja.
Kikinuka wanakuja hapa.
Sio mmoja, sasa sio mmoja huyu tuliomba tumrekodi.
Sasa swali linakuja. Nyinyi kama Big Boys ambao mpo mnaujua ukweli upo vipi na uongo unakuja, mnajipanga vipi?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu just remember, kumbuka kwamba hawa watu wakija wanataja kitu ambacho wewe ndo unakifanya na unakifanya vizuri, wanakuja kukichafua, which is not right.
Ndio. Kweli. Very true.
Wote
Kabisa.
Yeah, sure.
tunajua.
Kabisa.
Sawa, wewe umejipanga vipi kuhakikisha hawa watu tulichokijua hapa tulivyosikiza hii voice note, maana yake tulijua kwamba watu hawana elimu.
Yeah.
Very true.
That's the main core.
Yeah.
Kama watu hawana elimu, wewe kama Big Boys umejipanga vipi kuhakikisha hawa watu wanapata elimu?
Umeona? Kuna hii issue Cha kwanza tulitoa, tulirelease zile course, a free course.
Yeah.
Kipindi tumerelease zile free course, kuna watu pia wakawa na trader wenzetu, ma forex traders wenzetu wanasema ile free course tumewatolea watu ili tukawauze. Yaani tumetoa elimu ya bure, yaani wenyewe wakasema hakuna elimu ya bure duniani.
Ili wakapoteze pesa sokoni yani.
Ili wakapoteze pesa sokoni. Ushansoma?
Yes.
Lakini ukipiga picha ile kozi kuna watu wanaitumia wamejifunza na tupo nao sababu sisi tunafanya live trading.
Obviously hiyo kitu mlioniambia ni free course. Kwa upande wangu mimi nilikuwa sijui. Lakini kama ipo, kwa sababu unajua course za forex zinauzwa, si ndio?
Yes.
Yeah, ni kweli zinauzwa.
Zinauzwa, ni ghali.
Na ni ghali.
Ni ghali.
Yeah, najua kwamba zinauzwa.
Yeah, free inakuwa.
Exactly, tumefanya hivyo kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinatokea na hawa watu ambao wanakuja.
Kwa sababu sio fine, sio lazima ufanye.
Umeona? Sio lazima ufanye. Sio lazima ufanye forex. Nenda kaangalie forex ni nini ujue, yani ujue the basic of forex trade.
Ujue sababu utatapeliwa
Watu wapate knowledge.
Knowledge.
Wapate knowledge kuhusiana na forex.
Na ndo maana kingine hapa tunataka kufanya kikubwa Jumamosi hapa. Umeona? Sisi Big Boys tukishirikiana na HFM, our partners. Huyu ni broker. Umeona?
Okay.
Umepiga uzi wake hapo. Tunaenda kufanya seminar ya bure tena. Angalia search kitu.
Hii seminar ni ya bure.
Ya bure.
Ya bure. Itafanyika hapo Millennium Tower hapo. First floor. Floor ya kwanza.
Ngoja kwanza.
Yaani gharama yako wewe nauli yako kutoka kwenu.
Kwenu. Na bado ukifika hapo utapata drinks, utapata bites, utapata zawadi na mitaji pia tunatoa.
Watu waje wajifunze. Sawa? Unajua, ngoja kwanza,
We.
Waje waulize maswali.
ngoja kwanza.
Waje waulize maswali.
Yes.
Subiri kwanza. Mtafanya watu waje kula.
Waje.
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 Watu kuja kujifunza
It's okay, tumeenda
Bora.
Jumamosi, sikiliza, tuiweke
kwa ajili yako.
Jumamosi.
wazi.
Tarehe
Ni Jumamosi tarehe
Subiri kwanza.
21 Jumamosi.
21.
Tarehe 21.
Jumamosi.
Eh.
Kama huna pakula.
Njoo Kisenga Hall.
Njoo Kisenga Millennium Tower.
Njoo Kisenga Hall pale, hapa ni hapa opposite. Ni
Yes.
Millennium Tower.
hii Millennium Tower.
Millennium yes.
Millennium Tower.
Njoo ule.
Ule.
Elimu sawa, takupa. Yaani wewe kama unajua huna pakula.
Tutakupa. Njoo ule.
Sawa.
Kwa sababu njoo ule, umchukue mwanao na mwanao amchukue mwanae.
Na amchukue mwanae.
Njoeni mle.
Kama mnavyoalikana huko mnavyoenda
Njoeni.
Ndio.
kutapeliwa.
Unajua lakini twende
Kama ambavyo wanaita point nzuri, kama ambavyo mnaitana kwenye kutapeliwa, njoeni mpate maarifa.
Maarifa.
Biblia inasema Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa
mjifunze kwa kukosa
Sema
maarifa.
maarifa.
pia kitu kingine ni kwamba Watanzania au Waafrika hatuna nature ya kujifunza vitu.
Sasa
Sure.
yeah.
Umeona?
Yani
Elimu tunajua ni kwenda shule. Umeona? Yani we start ili tuweze kupata vitu fulani. Sio, umenielewa?
Kabisa.
Ehe.
unajua kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ukitaka kumficha Mtanzania weka kitu kwenye maandishi.
Basi.
Sasa uzuri sisi haishi kwenye maandishi, tumetoa mpaka video. Yaani sisi tunaongelea video imekuangalia.
Ndo hapo nilikuwa nataka nije.
Aha.
Hapo sawa.
Sawa, kwamba hawa watu ambao watafundishwa hizi free course ambazo mnadai mmezitoa
Ah. Yeah.
Video, mfumo wa video.
zipo kwenye mfumo wa maandishi wa video.
Video
Video.
Video nasikiliza.
unasikiliza video ya kwanza, ya pili, unasikiliza kila kitu, unapata a clear picture. Hiyo ni ya free ambayo hapo ukija hapa sio ofisini tunakuchaji hela.
Okay.
Umeona? Na hiyo hiyo course ambayo ukitoka hapo ukiangalia kuna mtu anachaji dola 500, dola 1000, 2000, watu wanachaji mpaka dola 5000. Course hiyo ya forex. Kwa sababu forex, niwaambie tu ukweli. Forex haikuwa kwa ajili ya sisi blacks.
Na
Tunayemshukuru hapa, yani sio kumshukuru, kuna jamaa anaitwa Cash Flowing Ngobo. Ushanielewa?
Mambo.
Huyu jamaa ni South Africa. Ushasoma ni South Africa.
Ng'obo.
Huyu jamaa ndo aliintroduce forex kwa mablack 2007.
Okay.
For the very first time, sababu jamaa alikuwa anafanya kazi kwa whites. Akaona wanafanya
Ila samahani, naomba nikuulize swali. Hiyo elimu inatolewa kwa lugha gani?
Kiswahili, yani tumetoa tena, tumeongea neno kwa maneno kwa
Kiswahili.
Kwa sababu hapo umeshaniambia South Africa.
Kiswahili. Sasa maana yake sisi tulispendi hela kuchukua haya maarifa
Sasa umenitisha.
Kuyaleta Tanzania.
kuyaleta Tanzania. Tumefanyia sisi kwenye maisha yetu, tumefundisha watu wengi sana.
Okay.
Exactly.
Yaani worldwide tumefundisha watu wengi sana. Sasa tukasema tuna deal sana watu wa nje ambao ndo vitu vyao, afu kwa Tanzania wanalizwa kila siku. Tumetoa free course. Hakuna mtu ambaye ametoa free course hapa Tanzania. Hakuna trader yoyote ametoa free course anafundisha watu. Kila mtu anataka umlipe hela.
Hii ndio ya kwanza kusikia free course.
Yeah, mwenyewe ndo nimesikia, mwenyewe nilikuwa najua ehe.
Wewe
Yaani uhitaji nini, uhitaji nini? Ni wewe tu.
Bando lako.
Na sisi hiyo course tulivyoitoa upate awareness, sio wewe ufanye forex.
bando lako.
Ah ah.
Nisikilize. Ukitaka kufanya forex sasa Ndo utaenda right way ya kufanya forex.
ukiwa unajua nini unaenda kukifanya.
Exactly.
Na uone kwamba hii biashara mimi ninaweza kuifanya au siwezi
Mimi nitaifanya au siwezi.
Kitu kama hichi naweza kukifanya.
kuifanya.
Yes.
Okay. Sawa.
Lakini kama hutaki pia, umeshapata elimu yako, ingia kushoto, uje kutapeliwa, trust me. Uje kutapeliwa na watu sijui wamesema forex, sijui kwenye crypto, sijui anakuambia nini, afanye fanye, lakini tunajua biashara yenye turnover kubwa ni forex duniani.
Na pia
Dola trilioni 6.6 per day.
Kwa hiyo BigBoysClub hakuna kona kona.
Hakuna kona kona, vitu vipo.
Hamna mambo.
Hakuna
si tunakuja vitu open.
Tuna Jumanne, Alhamisi na Jumamosi tuna trade na watu live.
mbambamba, kona kona hakuna. Ah, okay.
Jumanne tunakuwa kwenye live trading, Alhamisi tunakuwa kwenye live trading, Jumamosi tunakuwa na backtesting.
Na mimi tunakuwa live session pia
Backtesting maana yake nini? Ili wewe mtu uweze kumaster chart, umeona ama chart inaonekana hapa? Ili uweze kuyamaster, kuwa unafanya uchambuzi vizuri kabisa, unafanya analysis. Lazima uwe unatumia pre-recorded data. Ni kama unafanya simulation ambao wenyewe wanafanya wakiwa wanatapeliwa pale. Sasa hii unaifanya market ikiwa imekuwa closed, sababu forex inakuwa open Jumatatu mpaka Ijumaa.
Yeah.
Yaani zile siku za kazi. Umeona? Nani? Sio tena mbele. Yaani ni vitu ni vingi, yaani vitu ni vingi.
Ah,
Okay,
We got you
Mje Jumamosi, Jumamosi mje.
itabidi Jumamosi tutakuja,
Mje Jumamosi.
cha msingi.
unakula?
Unakula drinks.
Ah, nauli yangu tu.
Kauni yako.
na pia hii course tumeitoa pia kutokana na sasa hivi tukiangalia tatizo la ajira limekuwa kubwa.
True.
Ni kweli.
Yeah, tatizo la ajira limekuwa kubwa,
Ajira tabu.
Yes, imekuwa kubwa.
vijana wengi wako mtaani.
Na hata unakuta vijana wengi pia ama watu wengi ambao wanapata hata hizo ajira wanapata income ambayo haiwezi kuwakidhi mahitaji yao ya msingi ama watu wakatimiza ndoto zao. So tafsiri ya forex trading sio lazima uifanye kama full time.
Kabisa.
Unaweza ukaifanya kama part time, yani una shughuli zako kama side hustle.
Kama side hustle.
Una shughuli zako zingine lakini una muda fulani, masaa yako mawili, lisaa moja kwa siku, masaa 4, masaa 5 ambao unafanya forex trading.
Una trade basi.
Yeah.
Kwa sio lazima iwe full time job yako kama bibi uje hapa au unakaa kwenye screen masaa 24, no?
Okay.
Sawa. Kwa pia tumeangalia huu upande, kuna hivi kuja mtu anamaliza chuo, sawa, anarudi mtaani, hana hela ya kulipia sehemu ajifunze.
Yeah. Kabisa.
Hana mtaji, kwa sababu forex trading ni biashara ambayo unaweza ukaanza na mtaji mdogo sana, sio dola 20, dola 30, sio nzuri lakini inawezekana ukaanza nayo.
Yeah. Inawezekana.
Yaani sio nzuri kuanza nayo mtaji kama huo, lakini inawezekana kuanza nayo.
Lakini kuna issue nyingine hapo. Kabla hata kama hujataka kujiingiza, maana unaweza ukaogopa hata kuweka hela yako. Kuna account zinaitwa demo za mazoezi.
Demo.
Yaani unaweza kujifunza forex hata mwaka mzima kwa kutrade tu mademo account.
ili uweze
Kuona una uwezo wa kuchambua kwa usahihi.
Ili uweze kuielewa, unachambua, unafanya kila kitu. Sema maana hivyo vyote sasa hivi vyote vipo na watu hawawaambii watu hivi vitu.
Vipo.
Tumetoa hivyo hizo course, kuna watu wengine wanazi diss trader, our fellow traders kwenye hii nchi wanadis, wanasema hizo free course wanataka tu kuwauza mkachome hela. Sijui nini. Sasa sijui wao course kama kuna course wao ambao wanaitoa bure.
Lakini remember a lot of people wanakuja hapa huko washatapeliwa na tunawaelekeza vizuri kama huyu the way alivyokuwa ana explain hapa.
Wanakuja washatapeliwa. Wakitapeliwa tu unaona mguu umekuja hapa.
Tulikaa naye chini ni zaidi hata lisaa zima, yani anaelimishwa ni kwamba hichi ni
Anatakiwa aelewe.
Alielimishwa.
hivi, hichi ni hivi, hichi ni hivi.
Ushawahi kumwelimisha mtu mpaka kama unataka kumzira. Yaani sasa yani
Haelewi. Hata kaeka hela, anataka
Mimi
Kaeka hela.
kumwambia sawa.
nimependa aliposema kama mlivyo predict.
Unajua kiinua mgongo cha mwalimu hicho. Kiinua cha mgongo cha mwalimu.
Cha mwalimu.
Sasa ndo akimalize kiinua mgongo chake.
Noma sana, noma.
Mimi nilipenda aliposema kama mlivyo predict. Sisi hatukupredict, ule ndio uhalisia.
ule ni uhalisia.
Reality.
Yeah, okay.
Okay.
Sasa yeye akija anataka umpetipeti, yani umwambie kwamba hii
Umpetipeti na sisi tuwaambia kwamba umeona tulivyosema hapa, toka nilivyojua hii biashara ina high risk, sijai kumwambia mtu sijui hii biashara sijui unafanya ile, ukija na bana hii biashara ni high risk. High risk business na sio ya kila mtu.
yes. Una moyo
Okay.
Kwa sababu gani?
mdogo usije.
Jamaa hapa ameongelea kwamba sisi kwa Tanzania ukishatoka shule, toka unaanza vidudu mpaka unakuja sijui chuo, hujifunzi issue za money management, mambo ya finance, hujui tech bado hujui. Sasa hujui kama ile kitu unachokiona pale wewe ni watu wamekichezesha.
Teknolojia.
Kweli kabisa.
Umeona? Kwa sasa ili pale vyote unahitaji uwe na community ambao watu wanauelewa na hizo exposure.
Unakuwa uelewe.
Sasa sisi tumetoa community, tuna community yetu ina zaidi ya watu 1000 shilingi ngapi huko?
Exactly.
Wa free, kwenye hiyo free
1400.
1400 kwenye
course.
Free course watu 1400.
free course. Watu 1400 hao.
Okay, sawa.
1400 wame access hiyo course, yeah.
Wamejiunga. Sawa sawa.
Yeah.
Na the number inaendelea ku.
Mpaka hapo.
Nataka watu jamani, mnaotuangalia msubscribe.
Tusije tukaenda watu wa subscribe kwenye our channel Big Boys Club.
Channel BigBoysClub kama unavyoona.
Hii ni Traders Table Talk.
Yes.
Exactly.
Tuko hapa pamoja, tunazungumzia vitu kadhaa ambavyo tuna uwezo at least wa kukuelewesha kupitia Hapo unapotuangalia. Lakini kuna vitu vingi sana tuwezi tukaweka kwenye video vyote ukaviona.
Yes.
Ukiona unahitaji kujua zaidi, ukiona unahitaji kuelewa zaidi, Jumamosi tumesema kutakuwa na nini?
Semina kubwa sana, event kubwa sana.
Kutakuwa na semina kubwa, ni free, chakula kipo and everything.
Sure.
Pia ukaona Jumamosi umekosa time hujafika, basi make sure una uhitaji. Wewe ni kijana, uelewe unaenda wapi, uelewe nini. Unaweza ukakutana na vijana wenzako Big Boys hapa ukashauriwa.
Kabisa.
Unaweza usishauriwe kutrade kwa sababu watu wana mindset kubwa, washa nini, wakushauri kitu kingine.
Yes.
Unakaribishwa.
Kabisa.
Usisahau tu subscribe.
Exactly.
Hicho tu.
Ngoja sasa nikwambie kitu. Kuna mwanafunzi mmoja alikuja yuko UDSM, sawa?
Yeah.
Alikuja anasema kwamba bana, mimi nataka niache chuo, ni trade kwa nimeongea na mzee. Hizi kesi tunakutana nazo nyingi sana.
Nyingi sana, unapata nyingi sana hizo kesi.
Yule mwanafunzi nilichomwambia, kumbuka amekuja anataka kulipia, anataka kujua ada ni kiasi gani alipia asome. Nilimwambia hivi, sikiliza, una uwezo wa kusoma huku ukiwa una trade.
Kabisa.
Sawa?
Very true.
Au una uwezo wa kuanza kumaliza kusoma then ndo kafanya nini?
Hapo kaja
Then ndo
Na kuna wale wa
kutrade.
trade.
kuacha kazi.
Nikamshauri. Sasa huwezi kuamini. Nikamwambia sasa nenda, mimi umeona hivi nilivyokushauri? Kwa nini nimekuambia unaweza kusoma huku ukiwa una trade? Yaani sawa, lakini nenda kwanza kuongea. Kwanza nenda kafikirie wewe kama wewe.
Yes.
Alafu nenda karudishe ile tunasema ile nia ya kuendelea na masomo. Alafu then kaongee na mzee, alafu then ndio uje uanze fine kusoma.
Yes.
Hajarudi. Na uhakika kuna sababu ameenda kulipa mada ya fundisho forex na forex trading na anataka kuacha masomo. While mimi nilimshauri ana uwezo wa kuendelea kutrade huku akiwa fine anasoma. Na tuna wanafunzi wanne wa UDSM ambao tumewamentor ndani ya mwaka huu na tayari wanaendelea kutrade.
Okay.
Na bado wako chuo.
Lakini mtu huu ushauri unaompa hataki.
Hataki.
Anamtaka mtu ambaye atamwambia acha
Wanataka shortcut, umeona?
Shortcut.
kusoma njoo
Yes, acha kusoma.
Ila shortcut ndo tunarudi pale pale kwenye
utrade.
Anataka hela yako.
shortcut.
Tamaa.
Anataka hela yako tu.
Kwa hiyo
Ndio yale yale.
Na kuna wengine wanataka waache kazi wa trade.
Yes, the same ushauri ambao tunautoa kama hivyo, kwa sababu ile unaweza ukaitreat kama side hustle.
Sasa
Lakini unakuta kumbe mtu kazi ameichoka, yani anataka tu ahamishe tu.
Sasa tunakupa nia nzuri kwamba kabla
Ahamishe tu.
Kazi ameichoka.
hujaacha kazi tuanze kwanza kutrade, uanze kutrade afu ujipime kwamba naweza kuifanya full time.
Ujipime utaiweza.
Yeah.
Kwa sababu hii ni biashara kama biashara nyingine.
Anaweza kufanya full time biashara kama zingine.
uone inakupa matokeo
Usipokuwa makini, usipoweka jitihada, unafeli, kufeli kupo.
Vizuri.
Yeah.
Umeona?
Vizuri.
Sasa watu mtu
kama mafremu yanavyofungwa.
Kama anavyofungwa maframe kweli.
hataki umpe ukweli, anataka umpetipeti, umdanganye, umpake
Unataka umdanganye.
Unajua hadi maframe huwa yanafungwa sana.
rangi. Of course.
Mtu anashuka pap, ai biashara imemshinda, anafunga. Umeshaelewa? Kwa the same thing ukija kwa Pupa, usiposikiliza ushauri ambao sisi tunakupa, sisi tupo kwenye tuna hii experience. Tuna muda mrefu na tunatoa ushauri umenyoka hivi. Hatukupi chochote bana sisi unaweza kaja kusema kwamba sisi tunataka hiyo hela yako kwamba tukufundishe. Bana ukweli upo hivi. Hii biashara ni high risk. Na unaweza ukaifanya ukaendelea. Utajifunza hivi. Pata hiyo free course hiyo. Angalia. Ukiona bana ninaweza kwenda nayo, jienroll kwenye course.
Unaweza. Okay.
That's it.
Exactly.
That's it, tufungie hapo.
Yeah.
Tusiwe na mambo mengi. Mimi nalia tu na kusubscribe jamani.
Labda mimi ni kuulize hili swali. Umepata majibu ya swali lako?
Majibu ya swali langu nimepata. Nimepata vizuri sana.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kuona wewe hautatapeliwa.
Maana ulikuja kama adui, yani ulikuja kama adui.
Mimi hapa nimepata na nimeshukuru kwamba hata wenzangu wenye maswali
Madam.
Nashukuru kweli nimepata.
watapata. Watakuwa wamepata. Kwa sababu
Kama kuna maswali yote wa comment pia waulize maswali yao.
waulize, unaruhusiwa kuuliza swali,
Sisi tupo.
Wanaruhusiwa
Sawa sawa.
utajibiwa.
kucomment.
Likiwa swali lako ni lina maana sana, tutaliweka mezani
Yeah, sure.
Tutaliweka mezani.
tutalizungumzia.
Sawa sawa.
Sawa.
Episode zinazokuja.
Thank you so much.
Okay, thank you.
Asante.
Okay.
Ha!